Inatuambia watakujia kwa njia moja wachawi na washirikina, wafuga majini, wafuga finyagesi, wafuga magwa, wafuga vyote vya kishirikina, watakuja kwa njia moja, wamejipanga kama jeshi, lakini watakapotokea mbele ya uso wako watatawanyika kwa njia saba. Maana Bwana ni jabali letu, Bwana ni mpiganaji wetu, Bwana ni kamanda wetu. Pokea sifa Yesu mwanaume, unaweza wewe. Haleluya! Nini kimetokea? Yule mama akashauriwa na mwenyeji wake kwamba sasa kabla tuende hospitali, nenda kwa walokole wakakuombee, nenda wakakufanyie maombezi, maana mambo haya yanamhitaji na Mungu. Yeye mwenyewe hajaokoka, ila anamwambia mwenzake, nenda kwa walokole wakakuombee. Yule mama kwa sababu ametingwa miezi 13, sio jambo dogo. Umebeba mimba ya miezi 13, sio jambo jepesi. Kweli Jumapili amekuja kanisani, wamekuja kama washirika. Wakati ibada inaisha, yule mama mwenyeji akajitoa muhanga, baba mchungaji, samahani, nina shida. Saizi wanaiongea hapa, wana mapepe, wanarukaruka kama wana akili nyingi, wakitingwa wanakujaga mikono nyuma. Baba mchungaji, mtumishi wa Mungu. Afadhali cheo cha Mungu kinamtosha mwenyewe. Angekuwa anatuazimisha, mimi ningewanyosha kwa bakora. Maana ukiwatokea hapa saizi ukiambia okoka, wale wajinga, wana akili, walienda shule, makeke mengi. Wakitingwa, baba mchungaji, mtumishi wa Mungu. Wametingwa hapo. Na Mungu aliona kage nacho mwenyewe, na ni kweli kinakutosha mwenyewe.
Amen.
Anakuja kwa unyenyekevu yule mama. Karibu mama, una shida gani? Umetokea wapi? Mimi nakaa hapo sio mbali sana kutoka kanisani hapa. Sijui mstari hapo wangapi. Karibu. Amekuja na huyo mama mwenye tumbo. Huyu ndugu ni ndugu yangu, anakaa Rukwa Ziwani kule. Hii mimba unayoiona hapa ina miezi 13. Barua alionayo hii hapa inaenda hospitali rufaa na ni kule ya kanda, wakamfanyia uchunguzi, maana kule imeonekana ni ngumu, miezi 13 hatoki mtoto, yuko ndani, sijui na matatizo mengine, matatizo gani? Kwa nini walimrufaa hatujui. Sasa wenyewe ndio wanajua. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo unasemaje mama? Kwa hiyo nimekuja baba mchungaji, muombee ili atakapokuwa anakwenda hospitali kesho Mungu akamtangulie. Oh, umefanya vyema mama, ili umejikwaa. Huyu anahitaji Yesu, sio maombi.
Amen.
Kwa sababu maombi yatamsaidia kwa muda. Maombi ni kama panado, yatamkarakasha shetani hapa. Akitoka hapa, mapepo ni viumbe wa kiroho. Wakitoka hao jamaa jioni watataka kurudi. Watakapofikiria kurudi, unafikiri wataenda wapi? Watamtafuta huyu huyu, maana ndio nyumbani kwao. Kwa hiyo huyu hahitaji maombi, anahitaji kumpata Yesu, halafu aombewe ili majamaa haya yakitoka, yatakapotaka kurudi, yakutage mwenyekiti wa nyumba yumo, yakutage Yesu yumo ndani.
Amen. Amen.
Tukimwombea tukamwacha, yatamuingia, yatamdhuru. Sasa ametingwa, atakataa. Sawa, jibu ni sawa. Piga magoti. Akapiga magoti. Maneno rahisi mno. Sema Yesu, sema Yesu. Kimekwenda wapi? Kimekwenda wapi? Imeisha. Tayari. Imeisha hiyo. Tukabandika mkono. Baba, simama na mtu huyu. Nakata kamba, nakata mawasiliano, nakata, futa laana, nafuta mikosi, nafuta balaa, manuizo aliyonuiziwa na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo, na yafuta yasiwe na nguvu tena katika jina la Yesu. Katoto kaliko ndani, muda wako umeisha, toka nje kwa jina la Yesu aliye hai. Chomoka kamba za kichawi na kata kamba za kishirikina, maagano yaliyofungwa katika ulimwengu wa roho na yafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Tukamaliza. Hakukuwa na madhihirisho yoyote, yaani hakukuwa na hivi mnavyoviona hapa. Hamna. Nilikueleza siku ya kwanza ama ya pili, haya unayoona yanadondoka hapa ndio tupepo tudogo kuliko tote hutu. Hata cheo cha ushemasi hatujafikia. Maconcord yanatoka silencer.
Amen.
Yanatoka kimya kimya tu, yani kama mabeberu fulani. Kwenda zako natuonea hapa bro. Yanatoka yanajifyonya, hayadondoki chini. Hivi yanavyodondoka hivi hivi kwenye ushemasi havijafika. Havijafika kwenye level hiyo. Tupepo tudogo tudogo hutu.
Unajifahamu nyumbani, unacheka na watu ukiwa mtaani. Ukifika nyumbani umenuna kwa mume wako, utafikiri faru. Hilo ni pepo mama nani? Ndio hayo nakwambia makonkoti. Baba nani? Unayo ule ukali ulionao kwa mke wako, ulijieleza mwenyewe. Pesa kipangula mimi kukwenda. Yani pendi igenda ndikukubona bele basi inumbula yetigila ki ki ki. Ukajieleza kwa huruma, Sikipangula akakuonea huruma akakubali, na wewe kweli ulipenda. Lakini leo nini kimetokea? Unamuona kama tambala la deki. Nini kimetokea leo? Unamuita nyau. Nini kimetokea leo? Unamuita mbwa. Hilo ni pepo brother.
Amen.
Pepo ndio yale makonkodi. Hata ukiambia toka, yanatoka kimya kimya. Yaani hayafanyi kimya mtu kwenda zako bro, unatuonea hapa bwana. Tunakumbuka ile style ya mapepo yale ya kole jamaa yanamwambia Yesu, bro, usitutese sasa. Hapa bro, tupeleke tu kwenye nguruwe mle. Ndio example hiyo. Yaani anaambia tupeleke tu kwenye nguruwe wale bwana, usitoe hapa. Yaani mapepo maconcord. Yaani mpaka anathubutu kusema na Yesu, bro, usitupeleke kule. Tumeona nguruwe pale. Basi tuagize tu tuende. Yaani madogo madogo tunayafahamu. Yale ya Mgerasi. Yesu anatokea kwenye nchi ya Wagerasi, kumbe kuna tupepo tudogo tudogo. Tulipoona namna ile, Biblia inasema wakaanguka chini. Tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Makongo anasema bro, tupe. Yule mama tumemalizana naye, nikamwita shemasi wangu, shemasi wa kanisani, na mkabidhi mama Lau, mama wa Kiruguru, yuko Uyole, mshirika wangu, anaongea kipwani pwani, havuti spidi, haongei pole pole, ni haraka haraka. Na mama Lau njoo, huyu mama anatokea mtaani kwako, naomba tukimaliza ibada nenda naye nyumbani, fuatilia afu nipe mrejesho wake. Huyu mama ametoka Rukwa, umesikia hapa, nenda ufike nyumbani unipe taarifa zake kinachoendelea. Mama anasema hamna shida mchungaji, nitakwenda naye. Nikitoka tu hapa, watu wa pwani tunajua wanapoongea, hawaongei kama sisi tunavuta vuta. Nakwenda naye sasa hivi hapa mchungaji. Alafu nitakuletea, nitakupa taarifa. Nikaza sawa sawa, tukaachana. Tumeachana, mimi nimeenda nyumbani. Tuko nyumbani usiku saa 2. Mama Lau shemasi wangu anapiga simu. Baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Habari za nani? Baba, yule mama nikabidhi chupa imepasuka iko nyumbani, nafanyaje? Na kesho ndio siku ya kwenda hospitali. Namwambia mama Lau, hiyo imeisha. Mama Lau, hiyo imeisha. Mama Lau, hiyo imeisha. Alikuwa anatakiwa kwenda wapi? Kule mkoani, kule Meta, hospitali ya kanda. Sasa tuko Uyole, Meta iko mbali. Ukisema mtatoka na mtu hapa ambaye chupa imepasuka mpaka Meta ni mbali, usiende Meta, nenda kituo cha afya hapo. Yesu kesha maliza issue, story imeisha. Chukua bajaji. Mama Lau alipewa kwenda kule wapi? Meta. Wakajibeba Igawilo. Nikamwambia chukua bajaji, chukua 5,000, chukua bajaji, kimbia Igawilo kwenye kituo cha afya. Wakaingia kwenye bajaji, wanafika Igawilo, wanaingia taa, wameandika andika, wanaenda kitandani, wanampeleka wadini. Katoto akaapa kametoka, haka hapa kametoka, haka hapa kametoka, haka hapa kamechomoka, haka hapa kamezaliwa, haka kametokea. Sasa ni usiku, hawezi kumruhusu atoke, lazima apite daktari ajiridhishe katoto kako sawa, mama yuko sawa, mapigo ya moyo sawa, kila kitu kiko sawa, kitovu kimekatwa sawa, kila kitu kiko sawa. Hawezi kutoka naye usiku. Mama Lau akamwacha pale, lakini anazo habari njema, mtoto ametokea, mtoto amezaliwa, mtoto wa miezi 13, mtoto kachomoka, mtoto kaja. Mama Lau karudi nyumbani, amelala. Asubuhi saa 12 kawahi kuangalia mgonjwa wake ili anipe taarifa mchungaji, nini kinachoendelea, nini kimetokea. Amefika kula kasubiri mpaka ile zamu ya madaktari. Madaktari wakapita, wakapiga, wakapima katoto, hakana shida, mapigo ya saba ya moyo sawa, Sijui mzunguko wa damu sawa, sijui nini na nini sawa, kila kitu sawa, geuza mbele sawa, nenda huku sawa. Wameenda kwa mama, pima mama sawa, vyote vinavyotakiwa sawa. Nini sasa kae hapa? Hakuna. Wakamwambia nenda nyumbani na kadi yako sasa, fuata chanjo, wewe ufuate chanjo, nenda zako nyumbani. Mama Lau wanatoka na mgonjwa. Mgonjwa anamwambia shemasi, usinipeleke nyumbani, breki ya kwanza twende kwa mchungaji. Tukafanyeje kwa mchungaji? Twende, wewe nipeleke kwa mchungaji. Kumbe usiku ule yule mwanamke amefanya mawasiliano na mume wake ziwani. Mume wake anasema nenda kwa huyo mchungaji, wewe atakachokuambia fanya. Wakajibeba mama na kumbe na wazo moyoni. Kumbuka hiyo ni Jumatatu, huo mchezo ulikuwa ni Jumapili kuamkia Jumatatu. Jumatatu nimehubiri, Jumapili nimehubiri, Jumapili nimekemea mapepo, Jumapili tumenyofoa mashetani. Kwa hiyo nguvu imetutoka. Jumatatu nazugazuga kidogo kutoka nje, niko pale nyumbani chumbani. Mama mchungaji amewahi kufanya fanya usafi, dakika si nyingi nakuta mama mchungaji ananifuata chumbani. Kwanza niko chumbani nikasikia sauti ya Mama Lau, maana Mama Lau anajulikana kwa ongea yake, yeye anaongeaga speed faster faster. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, nimekuwa asubuhi nimekuja, namkumbuka yule mama ndio Jumapili jana, yani juu kwa juu, yani juu hajapoa Mama Lau. Unasema sasa nimemleta, amesema nataka kukutana na mchungaji, ana neno kumwambia. Kwa hiyo nimesema nimuwahi sasa hivi ili tunatoka hospitali, sijafika nyumbani. Mama mchungaji anaongeaga slow motion. Ngoja nikamwamshe. Anakuja chumbani, baba mchungaji, kuna mgeni nje, shemasi Mama Lau amekuja na yule mama yupi yule wajana tuliyesema aende na nani na bajaji, ana mtoto wako sebleni. Ha, basi Mungu akubariki, tunashukuru kama Bwana amemtokea. Na mimi nikatoka naenda sebleni, kweli wako hapa. Mama Lau akanidaka juu kwa juu, baba mchungaji, ndio huyu, ndio huyu hapa, baba mchungaji, ndio huyu hapa. Kama kawaida yake Yesu ana vyombo vingi. Yaani Yesu kwenye toolbox yake ana zana mbalimbali. Zingine zina speed ya jets, zingine zinakwenda mwendo wa konokono. Yote ni vifaa vya Bwana, yote ni majembe ya Bwana, yote ni silaha za Bwana. Anasema sasa mama sasa nimemleta, amesema nataka eti baba mchungaji umpe jina mtoto. Wewe mama Lau, unataka kuniletea uchuru mwenzako. Jina la mtoto anatoaga nani? Wewe unafahamu jina la mtoto anatoa nani? Anatoa baba mwenye mtoto. Sasa anatoaje? Amesema mama kakaa sasa, yeye anaongea polepole. Baba mchungaji, nimeongea na mume wangu. Huyu mtoto mimi nilijua hayupo. Nilichokuwa naomba kwa Mungu watoe tu mimba, nilijua hayupo. Mtoto gani miezi 13 hatoki? Sasa mume wangu tumekubaliana mpe jina. Tumekubaliana mpe jina. Sasa mimi nasemaje? Baba mtu kagonga huu muhuri, mama mtu kasema sawa, na mimi akili kaniambia Danieli walitaka kumuua na simba, Danieli walitaka kummaliza kwa moto. Danieli alipata mizengwe mingi kama katoto haka kana miezi 13 kalisha komaga tumboni, nywele zilisha komaa huko, tukucha tumesharefuka humo humo ndani, yani kametumo humo. Nikasema basi mama Lau, we mama, huyu mtoto kwa kuwa amechomoka kwenye tundu lile la simba, mwite da, nasema ataitwa Danieli. Katoto kakatokea. Haleluya,
Amen.
Sogea, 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 kimbia, njoo, shaba, shangwe kwa Yesu, jumba la makaa. Kwa nini Yesu alikuja? Alikuja kuvunja kazi ya shetani. Haya, kama una wivu na Yesu, jiachie kwa Yesu. Ni shangwe na Yariamo saka. Yandarabakaria Yesu kamanda. Shumbarabasaira. Urika.